Yeye mwenyewe Rema kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikuwa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndo msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusio wanafiki katika ile clip, saa ngapi mmemsikia naimba ile? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga naokota simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawablock. Ablock mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha wamependezwa na show.
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Ina maana na ule ni mtu mwenye IQ kubwa.
Hapana wewe, IQ kubwa hapa. Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom ile. Nyinyi mnaona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
ukumuona Hakimi akitikisa kichwa,
Asa kutikisa kichwa sio tamisi natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka natikisa kichwa. Natikisa kichwa. Yeye nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika wewe.
Lakini hata namna
Naomba siku moja tukutane naye stage moja au nitakapomnyosha. Vocal hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku, leo tarehe 18 na umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna dina hapo ya Harmonize na Kajala.
Ndio. Dina, Johari Rotana pale. Kuna Dina, only invitees.
Tunaomba mwenyeji.
Eh?
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya. Kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na Dina. Konde Boy atakuwa na Dina VVVIP. Are you invited? Swali, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Lete kijishawisha pale unatia ndani. Unatoka Januari.
Mwijaku tuacha Mwijaku.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu, mnakaa mnazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stan Bakora ile siku pale?
Yeye mwenyewe amepata mshangao.
Aha.
Kwanza kampongeza Stan Bakora kumnyosha yule nani? Juma Lokole.
Rafiki yako Juma Lokole.
Wewe sina urafiki na watu wa namna ile bwana. Wewe ni mtu rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo.
Eh?
Uheshimu pesa zangu, hata kuheshimu utu wangu heshimu. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwanamke. Hiyo akashangaa, akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stan Bakora alivyomnyosha. Stan Bakora akamnyosha vizuri, mtu kapigwa kofi mpaka kajamba. Waandishi tumeshindwa kusema kajamba, tumesema. Kwa hiyo niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu, ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma alitumia kauli mbaya kwa Sheikh Mazinge. Kuna namna yote inabidi amuombe radhi Sheikh Mazinge kwa sababu
Lazima
Eh?
kama alimvunjia heshima.
na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake yatakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Umul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta. Ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje.
Kama
Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri uliokuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anakuta makopo au mwaka upindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamu laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha.
Eh?
Mwaka uoni, unaweza kukuta na load ukavaa pu hapo hapo.
Ni msihi usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge amuombe radhi in public na akiri kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Yeye analeta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi, sidhani kama mna swali lingine. Kwa Kiswahili. Jamani, utaenda kuziba, usipate choo. Kula vitu kama hivi. Yaani mtu katutia aibu kwenye stage. Katutia aibu kwenye kula. Maana kule walikuwa wanaonyesha background ni wanaita nini ile sehemu ya kuna sehemu wanakaa wasanii wakija watu wanapaitwaje?
Behind the
Backstage.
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 Katuonyesha backstage sehemu ya kula. Kinaetoa ametuonyesha sehemu zao za kula. Mshabeta juzi Chris Brown katuonyesha sehemu yake ya kula, kuna nyama, kuna sausage, kuna nini, hatujui nyama ipi. Lakini angekuwa hapa angekula nyama yetu hii kwa sababu ni Ebola. Yeye katuonyesha ni mabumunda na ndizi kavu. Nikasema wewe, huyu bouncer wako ndio maana anatutumka ovyo. Onesimo vipi? Hamna hata nyama. Ndio maana kumbe unalalamika ukapewa basi lile. Kwa hiyo kuna tamaduni tulikuwa tuzibadilishe katika maisha yetu. Vitu kama hivi ni muhimu. Mshabeta, jana nilikuwa naongea na Harmonize. Nikamwambia Harmonize, sawa, unataka kufanya party kubwa kumrejesha Kajala nyumbani. Umejipangaje? Akasema tutachoma nyama, tutafanya nini, tutafanya nini. Nikamwambia mambo ya kununua mbuzi kuwashurutisha watu yamepitwa na wakati. Nikaambia njoo Kilimanjaro meat, premium meat. Njoo pale, chukua maziwa, chukua na nyama, choma pale. Tuwekee.
Tuna product nyingine ni mpya kidogo sokoni, inafahamika kama rump steak. Unaona hiyo ya tatu, hiyo ya pili, ya tatu tuna product nyingine nyama kusaga ambayo inaitwa beef mince. Product namba 4 hii inaitwa beef burger. Kwa wale ambao wanatumia burger nafikiri mnazifahamu vizuri sana hizi. Namba 5 kuna kitu kinaitwa sirloin steak. Hii ndio product namba 5. Product namba 6 ni Russian sausage. Na product namba 7 inaitwa T-bone steak. So kutokana na hizi bidhaa, kitu cha kwanza ambacho tunasema kwa nini Kilimanjaro Premium Meat? Kwanza ni kampuni ya kinyumbani, hiyo namba 1. Namba 2, sisi ni halali. Bidhaa zetu zote ni halali. Kwa mtu yote anaweza kutumia bila shida yoyote. Na namba 3, bidhaa zetu ni organic. No added chemicals kwenye hizi product tunazoona hapa. Na sasa ndio tunasema Kilimanjaro Premium Meat, quality and quantity.
Kuwatangazia kwa umma watu wote. Ukitaka kupata huduma zetu maeneo yanakopatikana na mawasiliano ni kama ifuatavyo. Kuna Arusha, Mwanza pamoja na Dodoma. Unaweza ukapiga namba 0622 000 888. Na kwa maeneo mengine yaliyobakia ni Zanzibar, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Mtwara.